Unapokaa na watu ukijifunza matatizo, ukianza na matatizo
Unakuwa mzuri.
unakuwa mzuri kwa sababu unaanza matatizo. Sasa hapo ndio kwa na kuanzia, ndio hiyo bendi ya kina Nyoshi, kina Dodo na wengine wengi waliopitia hapo. Afu ikaibiwa bendi nzima, ikachukuliwa na shabiki.
Kweli hayo matatizo.
Kwa hiyo umeanza matatizo. Sasa turudi kwenye mantiki ya nani.
Kweli hayo matatizo.
Ndio maana nikawa sugu sugu, ukichukua mwanamuziki wa hata sijali. Ukihama ukienda sehemu nyingine, ukisema leo naiba Twanga Pepeta yote watu 10. Ndio maana nikawa niko sugu kwa sababu nilianza kwenye matatizo, watu hawawezi kujua. Lakini turudi kwenye swala lako la msingi la kijamii. Mimi nilikuwa nafanya kazi shirika la bima, nimeingia bado mdogo kabisa. Ukiingia kwenye shirika lile, shirika kubwa la serikali afu lenye watu wengi, unajifunza mengi pia. Kuna vitu nilijifunza pale wakati nilikuwa nacheza netiboli. Kuna watu walikuwa wanagoma, kuna watu walikuwa wanahama, wanatoka timu moja kwenda timu nyingine. Mtu anaweza kutoka kwambia na mia bora, mshahara mkubwa, lakini ule mshahara mkubwa anaokimbia anaufuata kule, labda ile kampuni si survive, unaweza ka survive kwa miezi 6 tu tena ipo.